Tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba njia barabara za halmashauri ya wilaya ya Bukombe zinapitika ipasavyo. Tuna mipango yetu, tuna bajeti zetu, lakini kwa mwaka huu wa utekelezaji wa fedha katika ukanda huu tutashughulikia barabara zifuatazo. Barabara ya kutoka Msasa kuja Msangira kuja Kazilamuyaye, ikishafika mbele kidogo pale kabla haijafika na Msega inakata kwenda Mji Mwema. Hiyo barabara kwa sasa hivi wakandarasi wako kazini, tumeshawaonyesha kazi. Barabara hii inafunguliwa yenye urefu wa kilomita 18. Barabara hii inaonekana kama ipo lakini haipo. Tumeshaiweka katika mazingira ya kwamba tunaifungua upya, kwa maana ya kwamba hata kama ilishafunguliwa 2007, lakini tunataka tuifungue upya kwa kuitengeneza kwa kiwango, kwa sababu sasa hivi imeshatengewa hela. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwa barabara hii, haiwezi ikafika mwezi wa 4 hamjaanza kutembea kama wanavyotembea mnavyosema Wanamonge.
Ndio maana nimemleta mwenyewe muhusika aje aseme ili muamini kwamba hili jambo limeanza. Na bahati njema barabara hii haisubiri mwaka wa fedha unaokuja, inaanza mwaka huu wa fedha. Ndio maana yeye amesema mwezi wa 4. Mimi nataka niwahakikishieni kwamba tunaijenga kwa kasi ili iweze kupitika, na ni barabara nzuri, barabara pana. Kwa hiyo barabara linapokuwa pana litakuja na changamoto, waliojenga karibu na barabara lazima wabomoe. Sasa jambo jingine ambalo nataka niwaeleze, tunataka tufanye ukanda huu, ukanda wa Runzewe Magharibi pamoja na Namonge uwe ukanda wa biashara ya mazao. Na ndio maana tunajenga gara kubwa la mkoa la mazao. Ulishawaambia?
Mshatangaza Msangira.
Msangira tunajenga gara kubwa la mazao na kliniki. Lakini wakati huo huo ukienda Namonge tumejenga soko kubwa la kimataifa. Mkoa wa Geita halipo, limejengwa hapo Namonge, ya Monge Manileka pamile. Pale tunataka tuweke kituo kikubwa cha mazao kwa ajili ya wakulima wetu. Sasa na hapa tunawekeeni gara zuri la kisasa kwa ajili ya mazao. Shule limesemwa na karibu kila mmoja. Sasa na wengine wamesema kabisa, mbunge wewe hujatusaidia. Kiningue ni shahidi, kata hii nimeisaidia mara ngapi? Mimi nimewaletea milioni 2. Na mwana milioni 2 mojilia. Ango tuelea ngana. Akaya diwani atakuja eleze hapa. Milioni 2 tumeleta Zamirwa. Ako neta koyomba na lele beleli suha. Mheshimiwa diwani, njoo utueleze.
Taarifa yako ni ya uhakika na ni ya ukweli. Mimi kama diwani ambaye ni mwenyeji wa kata hii, ambaye mwenye sauti ya kata hii kwa halmashauri, nilipokea milioni 2 zikaingia kwenye akaunti, hatimaye mfuko ule ukaenda na Msega. Sasa na Msega kama na Msega, sasa ni muda mwafaka sasa zile pesa zionyeshe ya kwamba zimefanya kazi gani. Kuna kamati zipo pale ambazo wao ni watekelezaji, kuna serikali ya kijiji. Hatimaye ratiba ya pesa hiyo ionyeshe kuanzia sasa kwamba imefanya kazi gani na iainishwe. Mheshimiwa Mbunge, pesa imefanya kazi lakini haijaainishwa imefanya kazi gani na majengo hayajakamilika.
995 kwa ajili ya ujenzi wa choo Zamirwa.
Mkuu wa jimbo milioni 1,995,000 ili choo ya Namsega waliojitolea wananchi kuchimba 12 kwenda chini, ili sasa ile pesa ifanye kazi pale. Lakini pesa ile ilisimamiwa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msangila, na usimamizi ulikuwa shule ya msingi Msangila. Kwa hiyo hiyo pesa haijafanya kazi pale, hatimaye mwalimu wa shule ya msingi Msangila alitoroka na pesa hiyo.
Ukiona hela ya serikali iogope. Ndio maana mnaona wakurugenzi, waziri mkuu anakopita anawasimamisha kazi, TAKUKURU wanachunguza. Na mimi ninaagiza hapa, Hapa TAKUKURU waje wachunguze fedha hizi zimefanya kazi gani. Haiwezekani wananchi hao wanajinyima, tunatoa fedha kwa ajili ya maendeleo, anatokea mtu mwingine hizo fedha anazitumia anavyojua. Haiwezekani, sio serikali hii. Kwa hiyo niwaombe, Egaging'omba ndito tunalifanyia kazi. Fika kwenye hatua ya kumalizia, mnahitaji kukamilisha ujenzi wenu. Nilikuwa ninaongea na ndugu zangu hapa viongozi, mmejichanga changa, mmebakiza mabati na gharama fulani za kupaua. Ngoja niwaambie, wamesema mabati yanayopungua ni 67. Mimi nitawaletea mabati hayo 67. Tukimaliza hapa, ndugu yangu, tuwasiliane nikupe. Lakini mimi ninajua pale mtahitaji kujenga choo, si ndio? Mtahitaji simenti, si ndio? Tawaletea na mifuko 50 ya simenti, tujenge na choo pale ili shule ile ianze, si ndio jamani? Na mimi niwaambie nyie watu wangu wa Kazilamuyaye, nyie ni watu wema. Hii zahanati inayojengwa, tunajenga kituo cha afya Msangira, si ndio? Tumefikia hatua gani? Hatua ya msingi. Na yenyewe mheshimiwa diwani, uje uchukue mifuko 50 mingine tujenge kituo cha afya. Kwa hiyo hapa Mgeta andika, kata hii tunadaiwa mifuko 100 ya simenti, tunadaiwa mabati 70, tuseme 67 hayata.